Bwana Albert Bwana, mwakilishi wa Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Ndugu Kimbila Moto, Ndugu Faraja Nchimbi, mwakilishi wa Mkurugenzi wa Mashtaka, ma IGP wastaafu mliopo, makamishina wa polisi, makamishina wa polisi wastaafu mliopo, maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, Bi Miriam Mbaga, mkurugenzi wa utawala na menejimenti ya rasilimali watu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wakuu wa idara kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mliopo, viongozi waandamizi kutoka idara mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, ndugu Ismail, mkurugenzi wa NIDA, watumishi raia mnaofanya kazi Jeshi la Polisi mliohudhuria hapa, viongozi wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukutanisha tena kwenye mkutano huu wa maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi leo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023, tukiwa na afya njema baada ya mwaka mmoja tangu tukutane kwenye mkutano kama huu katika Shule ya Polisi Tanzania iliyopo mjini Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba upokee shukrani zetu za dhati kutoka Jeshi la Polisi kwa kukubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huu ambao ndio unajadili masuala muhimu ya kisera pamoja na usimamizi wa sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Rais, hali ya usalama wa nchi ni shwari. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na raia wema linaendelea kudhibiti vitendo vya uhalifu na wahalifu ili kuwawezesha wananchi kuishi kwa amani na utulivu huku wakitekeleza shughuli zao za kila siku za kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi linaendelea kuimarisha usalama barabarani kwa kuweka mikakati mahususi ya kuzuia ajali za barabarani ambazo zimekuwa na athari kubwa kwa wananchi, hususan watumiaji wa barabara wakiwepo madereva, abiria na watembea kwa miguu. Miongoni mwa mikakati iliyowekwa ni pamoja na ukaguzi wa magari ili kubaini magari mabovu, kufanya doria ili kudhibiti magari yanayoenda kasi na kutoa elimu ya usalama barabarani kwa abiria na madereva bodaboda pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Mikakati ambayo imesaidia sana kupunguza ajali za barabarani. Mheshimiwa Rais, kila mwaka maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi ambao ni makamishina na naibu kamishna wa polisi pamoja na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi hukutana kwenye mkutano kama huu ili kufanya tathmini ya utendaji kazi wa Jeshi la Polisi, ambapo baadaye hutoa maazimio mbalimbali yanayogusa masuala muhimu ya Jeshi la Polisi kama vile utawala, operation na mafunzo, upelelezi wa makosa ya jinai, intelijensia ya jinai, uchunguzi wa kisayansi, fedha na logistics, polisi jamii na masuala mengine mtambuka, ikiwa ni pamoja na kujipima kuhusu utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya serikali. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya mkutano mkuu wa maafisa waandamizi wa polisi mwaka 2023 ni matumizi ya TEHAMA kuleta uwazi na ufanisi katika utendaji wa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, kwa kauli mbiu hii tumeona tuendelee kuweka msisitizo wa matumizi ya TEHAMA kwenye utekelezaji wa majukumu ya polisi kama ulivyotuelekeza wakati wa ufunguzi wa mkutano kama huu uliofanyika katika Shule ya Polisi Tanzania mjini Moshi tarehe 30 Agosti mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, Kabla sijazungumzia masuala yanayogusa mada za mkutano huu, naomba nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kuridhia nchi yetu kuwa mwenyeji wa kongamano la mafunzo ya shirikisho la kimataifa la polisi wanawake IWAP ukanda wa Afrika ambalo lilifanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 23 hadi 27 Julai 2023 na kufuatiwa na ziara za kitalii. Mheshimiwa Rais, kongamano hilo la kimataifa lilihudhuriwa na nchi zifuatazo na baadhi ya ofisi muhimu za kimataifa. Miongoni mwa nchi ni Afrika ya Kusini, Botswana, Ethiopia, Ghana, Malawi, Zimbabwe, Kenya walihudhuria Interpol RB Nairobi, UK IWAP pamoja na mwenyeji Tanzania. Mheshimiwa Rais, kiujumla kongamano hilo lilikuwa na mafanikio makubwa ambapo maofisa wa kike kutoka taasisi zinazohusika na haki jinai walijengewa uwezo kuhusu taaluma mbalimbali za haki jinai na masuala mtambuka. Aidha, idadi kubwa walifanya utalii Zanzibar na wengine wakaenda Bagamoyo na maeneo mengine jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa maelekezo yako uliyoyatoa kwenye mkutano wa maafisa wakuu waandamizi wa polisi tarehe 30 Agosti mwaka 2022 katika shule ya Tanzania, shule ya polisi Moshi. Tukianzia na hili la TEHAMA, Jeshi la Polisi limefanikiwa kutengeneza mfumo wa mawasiliano ya ndani kuhusu kazi za kiofisi e-office ambao tumeshaanza kuutumia baada ya kutoa elimu kwa watumiaji. Mheshimiwa Rais, mfumo huu unarahisisha kazi na kuepuka matumizi ya karatasi, unatoa tafsiri ya wazi na mipaka ya majukumu na fursa, huongeza ufanisi na uwajibikaji, hupunguza gharama za uendeshaji wa ofisi, hupunguza upotevu wa taarifa na majarada na kuwezesha ofisi kufanya kazi kwa masaa 24 kwa siku 7 popote duniani na kupitia mifumo iliyo salama. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi kupitia kitengo chake cha TEHAMA limetengeneza pia mifumo 13 ambayo imekamilika na inafanya kazi. Miongoni mwa mifumo hiyo ni mfumo wa kutoa taarifa ya mali zilizopotea, Loss Report Management Information System, mfumo wa rasilimali watu, Human Resource Management Information System, mfumo wa usimamizi wa usalama barabarani, Traffic Management Information System, mfumo wa ujumbe wa SMS kupitia namba za Crime Stopper 111 na Police Emergency 112, TPF SMS Gateway, mfumo wa taarifa za wasafiri wanaoingia na kutoka kupitia mipaka ya nchi, Electronic Border Management and Control System, mfumo wa usimamizi wa silaha za kiraia au Firearms Management Information System, mfumo wa usajili wa wanafunzi katika vyuo vya polisi. Mfumo huu, Mheshimiwa Rais, unatumika shule yetu ya polisi pale Moshi. Lakini pia kuna mfumo wa tuzo na tozo kwa ajili ya kukusanya na kuratibu maduhuli ya serikali. Tuna tovuti ya vyuo vya polisi kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za mafunzo yanayotolewa kwenye vyuo vya polisi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna mfumo kuwawezesha wananchi kufanya maombi ya hati ya tabia njema kwa kupitia mtandao, yani online police clearance system. Kuna mfumo wa kutunza taarifa za ajali za barabarani, Road Accident Management Information System. Mfumo huu unaendelea kufanya kazi kwa majaribio katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Mbeya. Vile vile Mheshimiwa Rais, tuna mfumo kwa ajili ya ulinzi na usalama wa watu wanaoingia katika jengo la makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma, Gate Pass Security Management Information System. Tuna mfumo wa haki jinai ambao Mheshimiwa Rais uliutolea maelekezo zaidi ya mara moja. Ulitoa maelekezo siku unaniapisha pale Dodoma, lakini ulitolea pia maelekezo siku unazindua Tume ya Haki Jinai na umeongea mara kwa mara katika maeneo mbali. Mheshimiwa Rais, mfumo huu unafanya kazi kufuatilia mwenendo wa majarada ya makosa ya jinai na kurahisisha ubadilishanaji wa taarifa za majarada kati ya Jeshi la Polisi na taasisi nyingine za haki jinai ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na mahakama. Ingawa mahakama bado hatujakamilisha vizuri, lakini TAKUKURU, polisi, Na ofisi ya DPP tunatazamana. Mheshimiwa Rais, mifumo mingine inayoendelea kutengenezwa na baadhi ambayo iko katika hatua ya majaribio ni pamoja na mfumo unaoshughulikia masuala ya ajira ndani ya Jeshi la Polisi ambao tunaamini utarahisisha zoezi la ajira na kuleta uwazi katika utendaji. Mfumo wa usimamizi wa mfuko wa kufa na kuzikana, mfumo kwa ajili ya matumizi ya bohari za Jeshi la Polisi, Quartermaster Information System, na mfumo wa kutunza taarifa za mali na watu wanaotafutwa, Police Gazette Management Information System. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha mwaka 2022-2023 Jeshi la Polisi limetoa mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo kiutendaji maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali ambayo yamefanyika ndani na nje ya nchi kama ifuatavyo. Maafisa, wakaguzi na askari 705 wamepata mafunzo mbalimbali ya kuongeza ujuzi yaliyofanyika katika vyuo vya polisi nchini. Maafisa, wakaguzi na askari 14,305 wamepata mafunzo ya utayari. 14,305 wamepata mafunzo ya utayari kazini, on job training, na kujengewa uwezo wa kazi za polisi na masuala mengine mtambuka. Wakaguzi 1656 wanaendelea na mafunzo hayo ya utayari kwa ajili ya kuwajengea uwezo nchi nzima. Wakaguzi na askari 10,255 wanaendelea na mafunzo ya upandishwaji vyeo yanayoendelea kwenye vyuo vya polisi. Mheshimiwa Rais, vile vile watendaji 610 wamehudhuria mafunzo na washa mbalimbali zilizofanyika ndani ya nchi. Vile vile Mheshimiwa Rais, watendaji, maafisa, wakaguzi na askari 208 wamehudhuria mafunzo na washa mbalimbali nje ya nchi na 735 wamepata mafunzo ya stashahada, astashahada na stashahada zinazosimamiwa na NACTVET. Mheshimiwa Rais, katika kuboresha nyanja ya mafunzo kama ulivyoelekeza mwaka jana, Jeshi la Polisi limeingia makubaliano na kuanzisha ushirikiano na taasisi na vyuo mbalimbali ambapo mpaka sasa tumeingia kwenye mikataba ya makubaliano ifuatayo. Tuna MOU kati ya Shule ya Polisi Tanzania Moshi na Chuo cha Uhasibu Arusha kuendesha kozi za stashahada, shahada ya kwanza na shahada ya uzamili katika masuala ya ulinzi na usalama. Tuna MOU kati ya Jeshi la Polisi na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kilichoko Arusha kutoa mafunzo ya sayansi ya jinai na teknolojia ya habari kwa askari na kushirikiana kwenye tafiti. Vile vile, Mheshimiwa Rais, tuna MOU kati ya Jeshi la Polisi na Shirika la Kimataifa la Msalaba Mwekundu, International Committee of the Red Cross, kutoa mafunzo ya haki za binadamu askari polisi. Tuna MOU kati ya Jeshi la Polisi na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Legal and Human Rights Center, kutoa mafunzo ya haki za binadamu na masuala ya jinsia kwa askari pamoja na masuala yanayohusu ukatili. Tuna MOU kati ya Jeshi la Polisi na shirika la KOICA la nchini Korea Kusini kutoa mafunzo kwa askari kwa kubadilishana uzoefu na mbinu za kuzuia, kutanzua na kupambana na uhalifu na wahalifu. Mheshimiwa Rais, kuhusu kushughulikia masuala ya vitendo vya rushwa ambavyo ni ukiukwaji wa maadili ya Jeshi la Polisi na kero kwa wananchi wanaopaswa kupata huduma bora kutoka kwenye Jeshi la Polisi, nimeendelea kutoa maelekezo kwa makamishina na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kupitia nyaraka za Mkuu wa Jeshi la Polisi namba 1/2023 na namba 3 ya 2023, ikiwa ni pamoja na kuelekeza wafanye mabaraza ya askari mara kwa mara ili suala la rushwa liwe ajenda ya kudumu kwenye vikao hivyo. Aidha, tumeendelea kuwawajibisha wote wanaoguswa au kuwa na tuhuma za kupokea rushwa kwa kuwachukulia hatua kali za kinidhamu na kisheria. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha maadili ya Jeshi la Polisi yanaimarika, wimbo wa maadili ya afisa wa polisi umeendelea kuwa nyenzo muhimu katika kuwabadilisha kifikra maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, ambapo nimekwisha kuelekeza kila ofisi kuwe na nakala ya wimbo huo na uimbwe kwenye mabaraza ya askari na kwenye vikao kazi pamoja na vyuoni. Maudhui ya wimbo huo yanasaidia kuwakumbusha askari masuala muhimu ya maadili ambayo yanasaidia kuwabadili kifikra katika kuepuka maovu mbalimbali. Kwa ufupi, Mheshimiwa Rais, wimbo huo unawakumbusha askari kuhusu kwanza au moja, kuheshimu haki za kikatiba. Pili, kuwa mfano wa kufuata sheria. Tatu, kuwa wajasiri na watu. Tano, kufuata misingi ya weledi katika utendaji wa kazi za polisi. Sita, kuepuka vitendo vya chuki au upendeleo katika kusimamia utekelezaji wa sheria. Na saba, kuwa waaminifu kwa umma na serikali. Mheshimiwa Rais, suala la maadili ni muhimu sana kwa askari wetu wa Jeshi la Polisi katika utekelezaji wa majukumu ya kulinda raia na mali zao. Tunatilia mkazo swala hili ili kuweza kuwabadilisha askari wetu kifikra kama mkakati kuboresha utendaji kazi, soft skill strategy. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka 2020 2023, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wako mahiri umelipatia Jeshi la Polisi vibali vya ajira kwa askari wapya ili kuongeza ikama ya Jeshi la Polisi ili kuweka uwiano sawia kati ya askari na wananchi. Tunakushukuru kwa dhati, kwani hadi sasa tumepata vibali vya ajira vinne vinavyojumuisha ajira mpya 2500 na ajira mbadala 2546, hivyo kufanya jumla ya ajira ya askari wapya kuwa 5046. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa vibali hivyo ni kama ifuatavyo. Vijana 3742 wanaendelea na mafunzo ya awali katika Shule ya Polisi Tanzania Moshi, wakiwemo wanaume 2647 na wakike 1095. Mheshimiwa Rais, sambamba na kupewa kibali cha ajira, pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia kibali cha kuwapandisha vyeo maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2020-21, 21 22 na 22 23 makundi yafuatayo yalipandishwa vyeo: maafisa 1930, wakaguzi 6084, askari wa vyeo mbalimbali 27,261, jumla yao ikiwa ni 35,275. Mheshimiwa Rais, asanteni sana. Naomba hapo turudi kupiga makofi tena. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa na kuendelea kukushukuru wewe binafsi pamoja na kuipongeza serikali yetu kwa namna inavyojali maslahi ya Jeshi la Polisi kama nilivyoeleza hivi punde, kwani sambamba na mambo mazuri tunayopatiwa kama vile ajira na upandishaji vyeo, vifaa vya tehama na majengo ya ofisi za makamanda wa polisi wa mikoa na wakuu wa polisi wilaya, pia tumepatiwa magari ambayo yatasaidia kupunguza ombwe lililopo la upungufu wa magari na uwepo wa magari chakavu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii limeendelea kujenga daraja imara na kuimarisha ushirikiano kati ya polisi na jamii kwa kuwapeleka wakaguzi wa polisi maarufu kama wakaguzi kata, ambao wanasaidia sana kuwashirikisha wananchi katika kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu hapa nchini. Sote ni mashahidi kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, ambapo tumekuwa tukiona wakaguzi kata hawa wakitoa elimu ya usalama kwa makundi mbalimbali wakiwemo watoto wa shule katika kujikinga na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru pia serikali kuendelea kuboresha bajeti ya Jeshi la Polisi mwaka hadi mwaka. Na Mheshimiwa Rais, naomba nitoe mfano. Mwaka wa fedha 2021/22 jeshi lilitengewa shilingi bilioni 604.06. Mwaka wa fedha 2022/2023 tulitengewa shilingi bilioni 733.85.
na mwaka wa fedha 2023/24 shilingi bilioni 797.9. Ongezeko hilo limewezesha jeshi la polisi kuboresha ustawi wa askari na operesheni mbalimbali za kuzuia uhalifu na kulinda maisha ya watu na mali zao. Aidha, kipindi cha miaka miwili, yani 2022 2023 na 2023/24, jeshi limetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo kwa mwaka wa fedha 2022/23 jeshi lilitengewa shilingi bilioni 50.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi wa vituo vya polisi, ofisi, nyumba za makazi kwa maafisa na askari, ununuzi wa vyombo vya usafiri, miundombinu ya tehama na vifaa vya maabara ya uchunguzi wa kisayansi. Kwa mwaka wa fedha 2023/24 serikali imeidhinisha shilingi bilioni 115.19 kwa jeshi la polisi ili kutekeleza miradi ya ujenzi wa vituo vya polisi, ofisi, makazi ya maafisa na askari Tanzania bara na Zanzibar, ununuzi wa magari ya viongozi na operesheni za polisi, boti kwa ajili ya kutolea mafunzo na operesheni katika bahari kuu na maziwa, pikipiki za misafara wa viongozi wakuu wa serikali, matengenezo makubwa ya magari ya operesheni, kuboresha miundombinu ya maabara ya uchunguzi wa kisayansi, ujenzi wa minara na ununuzi wa redio kwa ajili ya mawasiliano ya polisi na kutengeneza mifumo mbalimbali ya tehama. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali kwa jitihada kubwa kuhakikisha askari wanapata makazi bora ya kuishi pamoja na mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Mwaka wa fedha 2022/2023 serikali iliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 32.2 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi 68. Kati ya hiyo miradi 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.08 imekamilika na miradi 50 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 20 kwa jeshi la polisi ili kutekeleza miradi 43 ya maendeleo ambayo itahusisha kujenga nyumba 92 za kuishi askari, vituo vya polisi 12 na ofisi 9 za makamanda. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali kulipatia jeshi la polisi kiasi cha fedha shilingi bilioni 15 kwa ajili ya ununuzi wa magari 101 ya wakuu wa polisi wilaya na pikipiki 273 kwa ajili ya polisi kata. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2023/24 serikali imelitengea jeshi la polisi kiasi cha shilingi bilioni 14.2 ambapo shilingi bilioni 7.6 kwa ajili ya ununuzi wa magari, shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ununuzi wa boti na shilingi bilioni 2.1 ununuzi wa pikipiki za misafara ya viongozi wakuu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru wewe binafsi kwa kutambua changamoto za vyombo vya usafiri ndani ya jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, naomba nirudie. Tunakushukuru wewe binafsi kwa kutambua changamoto za vyombo vya usafiri ndani ya jeshi la polisi kwa kuridhia kiasi cha shilingi bilioni 72.01 zitolewe kwa jeshi la polisi kwa ajili ya ununuzi wa magari zaidi ya 444 kwa ajili ya matumizi ya jeshi la polisi. Piga makofi. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutayatunza vyema magari hayo ili yaendelee kusaidia kwenye operesheni mbalimbali za kuzuia, kutanzua na kukabiliana na uhalifu hapa nchini. Na kwa kuzingatia kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, jeshi la polisi limeanza kujipanga katika kusimamia usalama kwenye chaguzi hizo, ambapo wakati wa mkutano huu tutajipanga na kujadiliana na kuweka mikakati thabiti ya namna ya kusimamia zoezi la chaguzi hizo. Mheshimiwa Rais, katika kuimarisha usalama kwenye miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali, jeshi la polisi linatilia umuhimu kwa kuelekeza makamanda wa polisi wa mikoa ili wahakikishe wanaangalia usalama kwenye miradi yote iliyopo kwenye himaya zao, ikiwa ni pamoja na kuimarisha doria ili kudhibiti vitendo vya wizi wa vifaa au hujuma. Mheshimiwa Rais, jeshi la polisi linakupongeza kwa kujitoa kwako katika kuinua utalii hapa nchini. Kwa kupitia filamu ya Royal Tour tunashuhudia Ongezeko kubwa la watalii wanaokuja Tanzania kutembelea vivutio vya utalii kama vile mbuga za wanyama, milima, Mlima Kilimanjaro na vivutio vingine. Katika kuunga mkono jitihada za kukuza sekta ya utalii nchini, Jeshi la Polisi linaendelea kuimarisha usalama wa watalii kwa kuboresha vituo vya polisi vya utalii ambavyo makao makuu yake yapo jijini Arusha. Na katika maboresho ya huduma zetu tumepanga ifikapo 22 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 kuingia mkataba wa mashirikiano na Chuo cha Taifa cha Utalii, National College of Tourism, wenye lengo la kuwajengea askari weledi na uwezo na kuwapa mbinu za kutoa huduma bora kwa watalii kulingana na tamaduni mbalimbali. Mheshimiwa Rais, katika jitihada za serikali kuboresha utendaji wa Jeshi la Polisi, uliunda tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai ambayo inaongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman. Naomba niipongeze tume hiyo kwa kazi nzuri iliyofanya ya kufanya utafiti na kuwashirikisha wadau mbalimbali tukiwemo Jeshi la Polisi, ambapo pamoja na mambo mengine walitoa maoni mazuri na mapendekezo ya kuboresha utendaji wa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, wakati tume inawasilisha taarifa yake kwako tarehe 15 Julai mwaka huu wa 2023 kwenye hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, pamoja na kupokea taarifa hiyo, ulitoa maelekezo mbalimbali kwa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi limepokea maelekezo yako kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai ambayo tumeshaanza kuyatekeleza, lengo likiwa ni kuhakikisha tunaanza kubadilika kiutashi na kifikra ili kuleta matokeo chanya katika kuboresha utendaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa maelekezo hayo, tayari timu ya wataalamu kutoka ndani ya Jeshi la Polisi wameanza kazi ya kufanya maboresho ya mitaala ya mafunzo mbalimbali yakiwemo mafunzo ya awali kwa vijana wanaojiunga na Jeshi la Polisi ili kuanza kuwajengea misingi imara. Mapitio hayo ya mitaala pia yanahusu mafunzo kazini, on job training, mafunzo ya upandishaji vyeo na mengine ya taaluma muhimu ndani ya Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali wa usalama, kwani wamekuwa wakishirikiana vema na Jeshi la Polisi ikiwa ni pamoja na kuliwezesha jeshi hili kwenye nyanja mbalimbali kama vile mafunzo, miundombinu mbalimbali, tehama na mengine mengi ambayo kutokana na muda siwezi kuyataja yote. Kwa ufupi, nitambue mchango mkubwa kutoka wizara mbalimbali za serikali, hususani Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na nyinginezo, balozi mbalimbali zilizopo hapa nchini, IGA, TCRA, TTCL na wengineo wote. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena naomba kukushukuru sana kwa kutenga muda wako pamoja na majukumu muhimu na mengi ulionayo kuja kutufungulia mkutano huu mkuu wa maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi. Sasa, nidhamu, haki, weledi na uadilifu,
Mafanikio yetu,
msingi wa mafanikio yetu.
nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na karibu tena katika ukumbi wetu huu.
Naomba makofi mengi sana kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Afande IGP Camillus Wambura. Na kwa muktadha huo, naomba sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi nimnyanyue